Doctor, our Father, we are thankful. Thank you for coming. We can see the change. Thank you. You're welcome now. Just to ministers.
Praise God. Let's just lift our hands if we can.
Inua mikono yako, inua mikono yako.
I wanted to take some moments just to give God some praise if you can.
Unaweza kuendelea kumwabudu Bwana, kumsifu,
Give him some praise.
mpe sifa Bwana, mpe sifa Bwana, mpe sifa Bwana.
Give him some praise. Give him some praise. The Bible says
Biblia inasema
they overcame him
walimshinda shetani
by their testimony,
kwa ushuhuda wao,
the word of their testimony,
kwa neno la ushuhuda wao
and the blood of Jesus.
na damu ya Yesu.
Your word of testimony
Neno la ushuhuda wako na damu ya Yesu
and the blood of Jesus has power to dislodge the enemy.
ina uwezo wa kuharibu nguvu ya shetani.
Tonight,
Jioni ya leo
you will return home with a testimony.
utarudi nyumbani na ushuhuda,
And by your testimony and the blood of Jesus,
na kwa ushuhuda wako na damu ya Yesu
you will overcome all the devils that have been pursuing your life.
utashinda shetani aliyokuwa anakukimbiza.
Lift your hand if you believe in what I'm saying.
Kama unaamini, inua mikono yako,
And shout, kneel, kneel, kneel.
sema ndio, ndio, ndio.
I didn't hear you shout, kneel, kneel.
Sijausikia ndio, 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 ndio.
You can sit in the presence of the Lord tonight.
Unaweza ukakaa mbele za Bwana jioni ya leo.
Before you take your seats, I want you to walk around
Kabla hujakaa vizuri, nataka uzunguke kidogo
and greet seven people if you can greet them.
na usalimie watu saba kama unaweza,
And tell the seven people this is another evening.
na waambie hii ni siku nyingine ya jioni.
I've been really blessed greatly into the presence of the Lord.
Mimi nimebarikiwa sana kuwepo kwenye uwepo wa Bwana.
Thank you. Turn with me to the reading of the Word of God
Fungua Biblia yako kusoma neno la Bwana
in the book of Deuteronomy chapter 12.
kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12.
Where's your Bible? Can somebody read for us in Swahili?
Mmoja anaweza kusomea kwa Kiswahili.
And I'll begin reading from verse 1.
Nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 12.
These are the statutes and judgments which you shall observe to do in the land which the Lord your God of thy fathers giveth thee to possess it, all the days you have lived upon the earth.
Maana Biblia ya Kiswahili tusaidie kusoma
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi.
Verse 2.
mstari wa pili.
You shall utterly destroy all the places wherein the nations which ye shall possess serve their gods, upon high mountains and upon the hills and under every green tree.
Vunjeni kabisa mahali pote palipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
And ye shall overthrow their altars, and break their pillars, and burn their groves with fire, and ye shall hewn down the graven images of their gods, and destroy the names of them out of that place.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Praise God. Father, we speak a blessing on your word. Help us to grasp the understanding of your thoughts. Provoke us and move us to the next level in the name of Jesus. Amen.
Amen.
We have been talking the past few days
Tulikuwa tunaongelea siku zilizopita
on breaking the evil altars.
kuharibu madhabahu ya shetani.
I took some time trying to explain to you
Nimechukua muda mwingi kufafanua
what was needed and what you ought to do.
kilichotakiwa ufanye na kutenda.
So when God was talking to the children of Israel,
Kipindi Mungu anasema kwa wana wa Israeli,
he did not ask them. He did not ask them, but he commanded them to go in and possess the land
hakuwauliza, aliwaamuru kwenda na kupata ile nchi, kuchukua
and overcome all manner of gods that dwelt in the land.
na kushinda miungu yote ambayo ilikuwa kwenye ile nchi.
They were empowered to destroy and overthrow.
Walipewa nguvu ya kwenda kushinda ile nchi.
So they will not be negotiating any matter in the land they came into.
Hawatakiwi kwenda kuelewana kwa ile nchi ambayo wanaingia.
Yesterday I showed you that altars are designed
Niliwaambia jana kwamba madhabahu imetengenezwa
for the reason of sacrifice.
kwa njia ya kutoa sadaka,
But also the altar is designed
na pia madhabahu imetengenezwa
for our separation from our own self.
na kutoka sisi tukutokana na sisi wenyewe.
So we can offer our bodies as a living sacrifice to the Lord.
Tunaweza kutoa miili yetu kuwa sadaka.
This morning I took some time to show you
Leo asubuhi nilikuwa najaribu kuwaonyesha
how you can destroy altars by the word of God.
ambavyo unaweza kuharibu madhabahu kupitia neno la Mungu,
How a man of God came to Bethel,
ambavyo wana wa Mungu walienda Bethel
he carried the word from God.
wakasikia sauti ya Mungu,
When he came to the altar in Bethel,
wakaingia pale Bethel
he spoke the word of God.
wakaongea neno la Bwana.
And as he spoke to the altar,
Kipindi wanatamka kwenye madhabahu,
the hand of Jeroboam the king
na mkono wa Yeroboamu mfalme
was frozen flat.
ulikuwa umegoma, uligoma, uliganda, hawezi kuutumia tena kulingana na neno la Bwana.
It dried up. He couldn't use it anymore. According to the word of the prophet. After he had prophesied to the altar, Jeroboam's hand dried up.
Baada ya kutoa unabii, kutamka kwenye madhabahu, ule mkono ulikwama kabisa, ulikauka.
You are going to dry up the hands of the wicked man in the city.
Utaenda kukausha mikono ya yule wanaotamka juu yako.
Whoever has risen against you and your family,
Yeyote aliyesema vibaya juu ya familia yako na wewe,
on that their altar, as they try to practice witchcraft against you,
kuna madhabahu aliyotengeneza. Kipindi wanajaribu kufanya uchawi juu yako, mikono yao itakauka.
their hand will dry up. I'm talking to the wrong people here tonight.
Mimi naongea kwa watu ambao hawanielewi vizuri.
Am I still talking to good people?
Je, naongea kwa watu wazuri?
No, talk back to me, I'm talking to you.
Nataka ongee na mimi kipindi naongea na wewe.
I said their hands were dry up.
Ninasema mikono ya watu itakauka.
It doesn't matter if your auntie, your uncle, your cousin,
Haijalishi ni mama yako, ni mama yako mdogo, ni shangazi yako, ni binamu yako.
whoever they are, their hand will dry up.
Yoyote yule, mikono yao itakauka.
They shall no longer use it.
Hawatautumia mkono wote.
They shall no longer function.
Hawatafanya kazi.
You will render them jobless.
Utawala Mungu utawalazimisha kubariki.
Look at your neighbor and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako na kusema, jirani,
as the preacher is saying,
kama mtumishi alivyokuwa anasema,
I am going to bring people into redundance.
nitaleta watu kutoka kutubu, kuwaleta kazini, kuwatoa kazini.
Every
Mwanamke yeyote na mwanaume yeyote
who has decided to fight you,
ambaye anagombana na wewe,
you are going to bring them to repentance.
utawaleta kwenye kukauka.
They'll no longer use their sorcery.
Hawatatumia nguvu zao,
They'll no longer use their witchcraft.
hawatatumia uchawi wao.
Tonight you are bringing them to repentance.
Jioni ya leo watakuja kutubu.
Shout amen. So an altar,
Madhabahu
it is a place of death.
ni sehemu ya kifo.
Because an animal must die
Mtu anatakiwa afe
in order to be sacrificed.
ili utoke sadaka au utoe sadaka.
You cannot offer a living animal.
Hawezi kutoa sadaka ambayo ni mzima,
An animal must die.
na mnyama anatakiwa afe.
So when you come to the altar, you are bringing death to the altar.
Kipindi nakuja madhabahuni, unaleta kifo kwenye madhabahu,
And death must be consumed.
na kifo kinatakiwa
Death must be swallowed by fire.
na kumezwa na moto.
So tonight, you are creating an altar for yourself.
Jioni ya leo unatengeneza wewe mwenyewe.
When you bring your sacrifice on the altar, it is no longer alive.
Kipindi naleta madhabahu kwenye madhabahu yako, hakutakuwa na uhai tena.
It is a dead sacrifice that must be consumed by fire.
Ni sehemu ya kifo kwenye madhabahu, na watu wataungua kwa moto.
There are things that prayer will answer you.
Kuna vitu ambavyo mapema maombi yataweza kujibia, lakini kuna sehemu ambayo iko juu ya kwako, ambapo madhabahu itasema kwako na kuacha baraka.
But there is a higher place for an altar where the altar will speak for you and release your blessing. Look at your neighbor.
Angalia jirani yako, mwambie jirani,
Whatever was impossible in my life,
chochote ambacho kiwa hakiwezekani kwenye maisha yako,
by my altar of sacrifice,
kulingana na madhabahu ya sadaka
I will overcome.
nitafanya.
I don't like the way you're talking.
Sipendi unavyoongea.
I spoke with my whole life.
Ongea kama mimi natoa na moyo wangu wote.
God will hear me.
Mungu anaweza kuniponya.
Say, my altar, my sacrifice
Sadaka yangu na matoleo yangu
must speak for me.
inatakiwa ya kwangu.
Say what you say.
Inatakiwa ya kwangu.
Tell them to say it again.
Madhabahu yangu na sadaka yangu inatakiwa iwe ya kwangu.
Tell them to say it again.
Madhabahu yangu na sadaka yangu inatakiwa ya kwangu.
So, Pharaoh had an altar in the water.
Farao alikuwa na madhabahu kwenye maji.
His altar was in the river Nile.
Hii madhabahu yake ilikuwa kwenye mto.
He would go very early in the morning.
Alikuwa anaenda asubuhi mapema,
At 4 o'clock in the morning, he would rise up to go to the river.
asubuhi saa 10 anaamka kwenda kwenye mto.
What is he going to do to the river?
Anaenda kufanya nini kwenye mto?
He had a marine altar.
Alikuwa na madhabahu ya maji
An altar where he services God.
ambapo alikuwa anatengeneza miungu yake, miungu yake kwenye maji,
The gods of the water who defended the nation of Egypt.
ambayo alikuwa anajaribu tawala ufalme wa Israeli.
When the Lord raised Moses, he sent him forth down to the river.
Mungu akamwinua Musa, akamtuma kule kwenye maji,
Touch your neighbor, say, let's go to the river.
akamwambia jirani yako, twende kwenye maji,
Twende kwenye maji.
twende kwenye mto,
Sing my song, I want to hear you. Twende kwenye maji.
twende kwenye maji.
I don't like how you talking. Sing my song. Twende kwenye maji.
Mwambie jirani yako, twende kwenye maji.
If they can practice sorcery, if they can practice sorcery, witchcraft,
Ambao wanaweza kufanya mambo ya kichawi
with the marine spirits,
na uchawi wa maji.
I will involve the altar of God.
Leo nitaongelea kuhusu nguvu ya madhabahu ya Mungu, kutoa mapepo ya kwenye mto,
I cast every demon from the river. Your rivers in this region, they are not just mere rivers.
maji kwenye au mto hapa leo mito
They don't just mere rivers.
sio mito ya kawaida, ni madhabahu.
They are altars. The altars of this region,
Maeneo yote au maji ya eneo hili sio maji tu,
they know the river so well than you think. They don't play joke with those rivers.
wao wachezi na hayo maji, wanatamka kwenye hayo mito, wanatamka kwenye mito ili waanguke kwa ajili yako.
They speak to the water. They speak to the river. To rise up against you. They speak to the ground to work against you.
Wanaongea kwenye ardhi kufanya kazi kwa kuzuia wewe, wanaongea kwenye juu kufanya
They speak to the trees to work against you.
In the river.
Ilikuwa kwenye maji, kwenye mto.
Everybody say river.
Sema mto.
Say river.
Sema mto.
Sema mto.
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 Whatever. Look at your neighbor,
Mwambie jirani yako, jirani,
I'm going down to the river.
leo naenda kwenye mto.
I must deal
Natakiwa nishughulike
with the cause of Pharaoh.
na miungu wa Farao.
Exodus 7.
Kutoka sura ya 7.
Exodus 7.
Kutoka sura ya 7.
Go to the lady to read for us.
Naomba utusomee hapo.
Verse 15.
Mstari wa 15.
Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, na nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye. Na ile
The Lord spoke to Moses.
Mungu akasema na Musa,
Behold, Pharaoh
sikia Musa, Farao,
going down to the river.
nenda kule kwenye mto.
So Moses said to him, quickly, quickly, go there before he comes.
Farao akasema, kwanza fanya haraka, fanya haraka. Nenda kabla hajatoka.
Trouble the waters.
Piga maji.
Trouble the waters.
Haribu maji.
People, I'm talking to you.
Ongea na watu.
You must get to the altar of your enemy before they can get there.
Unataka kufika kwenye madhabahu ya adui. Sasa fika kule.
Say after me, tonight,
Useme jioni ya leo
I am moving ahead of them.
naenda mbele yao.
I don't like the way you talk.
Sasa
Tonight,
jioni ya leo
I'm going ahead.
naenda mbele yao.
By the time they come,
Muda unaofika
I trouble the water.
nimeshaharibu maji.
Serpents live in water.
Nyoka ambao wanakaa kwenye maji, nguvu, nyoka kubwa bila nguvu, zile nyoka kubwa, zile anakonda, wanakaa kwenye maji kwa sababu ni miungu wanatakiwa waabudiwe, wanatakiwa waabudiwe.
Powerful serpents. The big pythons, the anacondas, they live in the water because they are gods. They must be worshipped. They must be serviced. So God says to Moses, early in the morning, get up, get to the river, judge the gods of Pharaoh.
Na hao wakasema kwa Musa, asubuhi mapema, amka, nenda kwenye mto, hukumu miungu ya Farao.
You are going to judge the gods of the Pharaoh.
Wewe unaenda kuhukumu miungu ya Farao.
Lift your hands and kneel.
Inua mkono wako na kusema ndio.
Are you ready to judge the gods?
Tayari kuhukumu.
You are closing that river.
Unafunga huo mto,
You are closing that altar.
unafunga ile madhabahu.
Everyone who has been consulting spirits
Chochote ambacho anafanya kwenye mambo ya uvurugu wa roho kinachotoka kwenye maji ambacho kinafanya kila maisha yako, ndio kwenye yako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, jioni ya leo, leo na waamuru watakaa chini,
from the river altar against your life, against your marriage, against your career, against your business, tonight, I summon them now. They are bound. I said they are bound.
watakaa chini.
I don't like your amen.
Sijui, sielewi, vizuri, sisikii vizuri.
You can say that amen to your uncle.
Unaweza kusema amen. Unaweza kusema hiyo kwa mtoto.
I want to hear a better amen from you.
Nataka nisikize vizuri.
Because I came to tell you, you will stop the devil and harassment of others.
Nimekuja kuambia simamisha shetani anayekusumbua.
Yes, yes, yes.
Inua mkono wako sema amina, amina, amina.
So he says to him, get down to the river.
Akamwambia nenda kwenye mto.
There is something in the river.
Kuna kitu kwenye mto.
In that river, there is a God.
Na kwenye mto huo kuna Mungu.
A God of the Egyptians, which Moses must die.
Kuna Mungu wa Misri ambao Mungu anatakiwa, Musa anatakiwa hukumu.
Any river you see in Tunduma, they are not normal rivers.
Kila mtu anayeona Tunduma sio mito ya kawaida.
There are spirits connected to them.
Kuna miungu inaunganishwa na hiyo mto wa Tunduma.
There are powers connected to them.
Kuna miungu inaunganishwa.
There are altars that have been raised.
Kuna madhabahu imetengenezwa mle.
When you live in a region where there's so many people Come from different backgrounds.
Ukikaa kwenye eneo ambao umekuta watu wanatoka kwenye sehemu tofauti tofauti,
They bring their gods in the land.
wanakuja na miungu tofauti tofauti kwenye mji huo.
How many tribes are in here?
Ni makabila mangapi yako hapa?
How many tribes?
Makabila mangapi?
People, I'm asking you.
Nauliza, makabila mangapi yako hapa?
People, I'm asking you, how many tribes?
Nauliza, kuna makabila mangapi hapa Tanzania?
How many tribes are in Tunduma here?
Makabila mangapi wako hapa Tunduma?
I'm not talking about Tanzania. I'm talking where you are.
Siongelee Tanzania, hapa Tunduma pana makabila mangapi?
So God says to him, go to the river.
Na Mungu akamwambia nenda kwenye mto,
Judge the gods of the marine.
nenda kahukumu miungu wa kwenye maji.
In chapter 8 and verse 20.
Na mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 20.
Look at that scripture quickly.
Angalia kwenye kifungu hicho haraka.
Exodus 8 and verse 20.
Kutoka 20 mstari wa 20, 8 mstari wa 20.
And the Lord said unto Moses, rise up early in the morning. This is the second time he's spoken to him.
Hii mara ya pili anamwambia amka mapema,
Rise up early in the morning and stand before Pharaoh.
simama mbele ya Farao.
Lo, he cometh up to the water.
Kipindi anakuja kwenye maji
And say unto him, thus saith the Lord, let my people go, that they may serve me.
na ongea na sema na kwako, Mungu asema acha wanangu waondoke ili wanitumikie.
You will no longer serve the gods of the waters.
Hauwezi kutumikia miungu wa maji,
I said you will no longer serve the marine God.
hauwezi kutumikia miungu wa mito.
Your release is coming tonight.
Leo unakuja kufunguliwa.
I said your release is coming tonight.
Nasema leo unafunguliwa jioni ya leo.
I said your release is coming tonight.
Leo unafunguliwa jioni ya leo.
The Lord has spoken.
Mungu anasema
Let my people go.
acha watu wangu waondoke,
Whatever altar has been holding you back,
kwa sababu madhabahu yako yanaendelea kuwashikilia. Jioni ya leo uko upande wa Mungu, unaenda huru.
tonight, by the word of the Lord, you'll go home free. Lift your hands up.
Inua mkono wako na useme ndio, ndio, ndio.
You are too slow for my preaching.
Mungu wa pole sana kwenye mahubiri yangu.
Look at him and say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, sema jirani,
whatever held my life
chochote kilichoshika maisha yangu
is letting me go.
ambayo leo kitaniachia,
It must let you go.
lazima nikuachie,
Because your season of release has come.
kwa sababu muda wa kuachiwa umefika,
You may freely serve God.
ili uwe huru kutumikia Bwana.
You no longer serve the cause on the other side.
Wewe utumikie miungu ya upande mwingine.
Isaiah chapter 19.
Isaya sura ya 19.
Go down to the later read it in English.
Naomba mdada tusomee hapo.
Oh, glory to God. Isaiah chapter 19.
Isaya 19
I want us to look at verse 5.
tuanze mstari wa 5.
Because God will cause the waters to fail.
Sasa Mungu ataachia maji yachafuke.
Say after me, God
Sema pamoja na mimi,
will stop the waters.
Mungu atasimamisha maji.
They'll go to sacrifice on their marine altars,
Wanaenda kutoa sadaka kwenye miungu ya maji,
and God will fail the waters to move.
na Mungu ataachia maji.
But God is doing all these things for you.
Mungu anafanya hivi vyote kwako.
So, Amina.
Sema amina.
Verse 19.
Mstari wa 19.
Chapter 19, verse
19 mstari wa 5.
Na maji ya baharini yatapunguka, na huo mto utakauka na kuwa pakavu,
5. But go down to verse 6.
na vijito vya mto vitatoa uvundo, na mifereji ya Misri.